Ni maamuzi ya wanachama 90,000 ndiyo yaliyompa nafasi Boris Johnson kuwa waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi mkuu wa chama tawala cha Conservative, akichukua nafasi ya Bi Theresa May aliyeachia madaraka hivi karibuni. Boris anachukua hatamu katika kipindi ambacho Uingereza inapita katika kipindi kigumu katika harakati za kujiondoa katika Umoja wa Ulaya EU katika mchakato unaofahamika kama Brexit, huku yeye mwenyewe akijinasibu kuwa ataiondoa nchi hiyo mapema kabisa Oktoba 31 mwaka 2019. Lakini je, Boris Johnson anatazama vipi katika nafasi yake hii mpya? John Mjengwa ni mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu kimojawapo kilichoko nchini Uingereza. Yeye anamtazama Boris kwa namna yake.
Kujibu hii swali kwanza tutabidi tuone yani kidogo context ambapo Uingereza wapo sasa hivi, kwa sababu wameingia kwenye muda mgumu kuto kuweza na Theresa May kumaliza kazi ya Brexit. Sasa wapiga kura wengi wamekosa amani na chama cha Conservatives, wameanza kwenda kwa Lib Dems, Brexit Party wengine. Kwa hiyo kwenye hii hali ngumu wanachama wanaona kwamba wanatakiwa kuwarudisha hawa wapiga kura na pia wanahitaji kushinda uchaguzi yao dhidi ya Labour ambayo pia ni changamoto ambayo itakuja ndani ya miaka 3 hivi. Na hii kila kitu hii ambayo tunaongelesha iko kwenye swala moja, na hili ni Brexit. Kwa hiyo kama wa Conservatives wakiweza kufanya Brexit iwe nzuri, wanaamini kwamba wataweza kushinda uchaguzi ijao, lakini wanahitaji mtu ambaye anaweza kufanya hii na yuko tayari kutoka hata bila deal na Umoja wa Ulaya, na huyu ni Boris Johnson. Kwa hiyo nafikiri anatazama kwamba ni the last option, yani mtu ya mwisho sasa ambaye anaweza kuweka Conservatives kwenye nafasi nzuri kwenye uchaguzi, lakini hata mbele zaidi.
Julai 9 mwaka 2018 alijiuzulu kama waziri wa masuala ya kigeni, na hii ni kutokana na kuwa na mawazo tofauti dhidi ya waziri mkuu aliyeachia hatamu hivi karibuni, yani Bi Theresa May. Kwa misimamo yake atafaa kwa siasa za Ulaya na utawala wa Uingereza. Suleiman bin Majidi, mfuatiliaji mkubwa wa siasa za kimataifa, yeye anamuelezea hivi Bwana Johnson.
Naweza nikamuelezea Bwana Boris Johnson kama waziri mkuu mpya wa Uingereza kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwa maslahi ya Ulaya hawatakuwa watu wazuri sana, kwa sababu Bwana Boris Johnson amesema mpaka ikifikia Oktoba mwaka huu atakuwa ameiondoa nchi yake kwenye jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo tunasema kwamba yeye hatakuwa mzuri, lakini pia tunaona kwamba tathmini ambayo ilitolewa na mfuko wa IMF walisema kwamba endapo Uingereza itakuwa imejitoa kwenye jumuiya ya Ulaya itapelekea uchumi wa baadhi ya mataifa ya Ulaya kushuka, na pia wanasema kwamba hata ajira nazo wamesema zitashuka kwa asilimia 0.9. Kwa hiyo naweza nikasema kuwa maslahi ya Uingereza inawezekana kidogo ikapanda, lakini kwa nchi za Ulaya yatashuka. Lakini pia tuangalie nao pia hata kwenye siasa Bwana Boris Johnson ameonekana kama ana mwelekeo unaofanana na mwelekeo wa Rais Donald Trump wa Marekani. Na kama unavyoona mataifa ya Ulaya sasa hivi yamezinduka, yamekuwa yanakwenda kinyume kidogo na Rais Donald Trump, yamekuwa yanampinga sana, huwa hawaendi naye vizuri. Kwa maana nikasema kwamba Waziri Mkuu Bwana Boris Johnson hatakuwa mzuri sana kwa siasa za Ulaya. Inawezekana akawa mzuri sana kwa siasa za Uingereza.
John Mjengwa naye pia anamtazama kwa namna hii Bwana Boris.
Ndani ya Ulaya watu wengi wanaanza wanamsema Boris Johnson sasa hivi, na ni kwa sababu sio bila haja, kwa sababu alivyokuwa mwanasiasa, alivyokuwa mwanahabari kwa gazeti la Spectator ndani ya Brussels, alichambua kuhusu mambo ya Umoja wa Ulaya, alisema vitu vingi ambavyo sio sahihi na ilichafua uso wa Umoja wa Ulaya. Na yani alifanya vile kwa ajili ya kupata watu kusoma habari yake na kumuunga mkono ndani ya gazeti yake. Kwa hiyo hana warafiki sana ndani ya Ulaya, lakini pia ndani ya Uingereza atapata tabu na bunge wake, kwa sababu kama tunavyojua anasema kwamba anataka kutoka Oktoba 31 bila hata kama asiwe na deal na Umoja wa Ulaya. Lakini bunge wameshasema mara si mara moja, mara mbili, mara tatu wameshasema kwamba hawataki kutoka bila Deal, hawataki kutoka na arrangements ambao isiyoeleweka. Wanataka wao na kazi ambao inakuwa protected, yani rights inakuwa protected, na kidogo inaweza kuwa nzuri kwa economy na pia kwa relation na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo atapata tabu kuwa convince bunge kutoka bila deal, na hata kama ikienda zaidi inaweza kuisha na general election. Kwa hiyo na ile hataki. Kwa hiyo hii itakuwa tabu sana kwa Boris Johnson, atafanyaje na bunge yake?
Naam, safari mpya imeng'oa nanga hivi sasa. Waingereza wanayo shauku kubwa juu ya Boris, Ulaya wanayo shauku kubwa juu ya Boris. Nasi wafuatiliaji wa siasa za kimataifa tunamtazama kwa namna ya kipekee Boris Johnson. Tutarajie nini katika utawala wa Boris Johnson kama waziri mkuu wa Uingereza? Haya hapa ni matarajio ya John Mjengwa kwa bwana Boris Johnson.
Haeleweki ana siasa gani, yani ana policies gani, haeleweki sana. Hata ndani ya Brexit mara anasema kitu kimoja, mara anasema kitu kingine, lakini bila siku anamaliza kufanya unampenda, huwezi kuto kumpenda Boris Johnson. Kwa hiyo kwenye swala ya Brexit kama tumeshazungumza, kuna changamoto mengi yani na Ulaya na bunge, lakini pia kwa kijumla kama mtu ambaye ni mtu ambaye hatabiriki na anataka watu wote wampende.
Suleiman Majid naye kama mfuatiliaji wa siasa za Ulaya na za kimataifa alikuwa na matarajio haya kwa bwana Boris Johnson.
Mimi nadhani matarajio ya kuyatarajia kutoka kwa bwana Boris Johnson kama waziri mkuu mpya wa Uingereza, tusitarajie mambo mazuri sana kulingana na msimamo aliokuwa nao bwana Boris Johnson. Msimamo wake kama nilivyokueleza mwanzo, bwana Boris Johnson amekuwa na misimamo inayofanana na misimamo ya Rais Donald Trump wa Marekani, misimamo ya kupenda vita, misimamo ya kupenda uchokozi na vitu vingine. Na ndio maana tumeona hata jana baada ya kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza, bwana Trump alimpa pongezi akiwa anaamini kama amepata mshirika, amepata mtu ambaye watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tutarajie kuongezeka kwa migogoro kupitia serikali hii mpya ya bwana Boris Johnson ambaye ni waziri mkuu mpya wa Uingereza. Tutarajie kuona migogoro mingi ikitokea baina ya Uingereza na mataifa mengine ya Ulaya na hata ambayo mengine nje ya Ulaya, nikizungumzia upande wa Afrika na hata upande wa Mashariki ya Kati nayo pia.
Yametimia kwa sehemu yake, na sasa tunaweza kubainisha kuwa ni wakati wa zama mpya. Atadumu katika nafasi hiyo au hatadumu ni swali lisilo na majibu hivi sasa. Swali lililoko mbele yetu hivi sasa ni kipi cha kubadilisha mara baada ya kupata nafasi hii? Suleiman bin Majidi yeye anatazama kwa namna hii.
Mimi ninachokisema atakachokibadilisha waziri mkuu huyu mpya bwana Boris Johnson kutoka chama cha kihafidhina Conservative, sidhani kama ataleta mabadiliko makubwa, sidhani kama ataleta mabadiliko makubwa. Mimi ninachosema mabadiliko atakayoleta yeye ni ya kuingiza tu nchi yake katika migogoro, lakini sidhani kama ataleta mabadiliko ambayo yatakuwa ni chanya. Hii nchi inapokwenda haitokaa vizuri kulingana na uongozi wa kiongozi huyu ambaye anaonekana kidogo ana mlengo ambao unafanana na mlengo ya Rais Donald Trump wa Marekani. Kwa maana sisemi kama ataleta mabadiliko chanya. Kwenye Brexit inaonekana atafanikiwa, na yeye mwenyewe ameahidi hivyo mpaka ikifikia mwisho wa mwezi wa 10 atakuwa ameiondoa nchi yake kwenye jumuiya ya Ulaya.
Mambo ni mengi kwa sasa, lakini muda pia haujawahi kuwa rafiki kwetu. Muda utawaeleza Waingereza kuwa iwapo walikuwa sahihi ama wawakilishi wao wameharibu zaidi. Mimi ni Eric Pasco Jr., mtayarishaji wako na msimulizi wako kwa siku hii ya leo. Nawashukuru kwa dhati Bwana John Mjengwa, bila kumsahau Bwana Suleiman bin Majidi waliojumuika nami katika uchambuzi wa siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.